Inna Ibrahima qama bidhabhi lkabshi, Ibrahim baada ya hapo alisimama akaanza kumchinja yule kondoo ambaye ametolewa katika pepo, alladhi ata bihi Jibrilu, kondoo ambaye Jibril ameweza kuja naye, wa huwa yukabbiru ta'dhiman lillah, hali ya kuwa anatoa takbira, anamtukuza na kumuadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala, ala alfadai au ala alfidai, baada ya kuletewa ile fidia. Wa anna Jibrila qala Allahu akbar, Jibril akawa anatamka maneno haya kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema Allahu akbar, Allahu akbar. Faqala Ismail la ilaha illa Allah, akasema Ismail maneno haya. Faqala Ibrahimu, akasema Nabiyullah Ibrahim Allahu akbar walillahi alhamdu. Walmaana alamiqu lihadhihi tadhiya hiya alimtithalu liamri llahi tabaraka wa taala wa anna Allaha yabtali abdahu thumma yaj'al lahu makhraja. Kichinjwa hiki ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekitoa katika pepo yake kwa ajili ya kutekeleza amri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatumia njia nyingi, njia mbalimbali katika kuwaelimisha waja wake au kuwafaradhishia waja wake. Hapa katika tukio hili Allah subhanahu wa ta'ala ametumia kumletea nabii wake Ibrahim ndoto ya kumchinja mwanawe, lakini siyo kwamba yalikuwa ni makusudio, bali makusudio ni kuwaamrisha watu kuchinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna Allah yabtali abdahu thumma yaj'al lahu makhraja. Allah subhanahu wa ta'ala alivyo huwa anampa mja mtihani, anampa mja mtihani na kumjaribu, kisha baada ya hapo yaj'al lahu makhraja, anamtengenezea njia ya kutoka katika mtihani huo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman yattaqi llaha yaj'al lahu makhraja, na yule mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala basi Allah humjalia matokeo na humjalia njia ya kutokea pale anapokuwa na tatizo. Ndugu zangu katika imani, masiku tuliyokuwa nayo au siku tuliyokuwa nayo ni siku ya kuchinja, ni siku ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuchinja wanyama mbalimbali kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Fattaqullaha ta'ala fi hadha al-yawm al-azim, basi mcheni Allah subhanahu wa ta'ala katika siku hii iliyokuwa tukufu. Fa innahu afdalul ayyam, kwa hakika hii ni siku bora katika masiku. Wa fihi aktharu a'mali lhajj, na ndani ya siku hii yanakithirika matendo ya wale mahujaji. Wa fihi taqarrubu ila Allahi biiraqati dimaa, na ndani ya masiku haya, ndani ya siku hii kupo kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala biiraqati dimai shukran lahu, kwa kumwaga damu za wanyama kwa ajili ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani fillah, idhbahu alhayawanat, chinjeni wanyama wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametaka wachinjwe na aliyowaelekeza mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambao ni alibil, ngamia, walbaqara na ng'ombe, kadhalika walghanam, mbuzi au kabshi au kondoo. Hawa ni katika wanyama ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha waweze kuchinjwa. Kwa yule ambaye ana uwezo atekeleze ibada hii, kwa hakika ni kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala.